Advance kwa Marekani na Canada ni milioni 5. Jumla toto inakuwa ni milioni 9. Ambayo kazi nzima utachagua Marekani au Canada mojawapo. Jumla milioni 9, utaanza na advance milioni 5. Njooni tufanye kazi, mambo yaende vizuri. Baridi kama kawaida hapa inapiga, kusema la kweli. Baridi ipo sana. Baridi inapiga sana sana. Lakini ndio hivyo, nimetoka zangu gym kama unavyoona. Sijavaa koti hapa kwa sababu najisikia kidogo kama vile na joto joto, kwa sababu ndo nimetoka gym. Lakini baridi sasa hivi ndo imeanza. Hapa baridi itaendelea mpaka mwezi wa 5 mwakani. Ndio baridi inakuwa inakata, tunaingia tena kipindi cha joto. Kwa karibuni sana kipindi hiki, kazi zinakuwa nyingi sana. Kwa sababu kwenye baridi watu wengi wanachukua masaa machache tu kazini na wana uvivu kuamka asubuhi kwenye baridi. Lakini wewe mzee ukija zako hapo umetoka Afrika, unapambana kwa nguvu zote, unafanikisha mipango yako yote faster faster. Marekani, Ulaya au Canada ni nchi ambazo unaweza kufanikiwa kwa haraka kuliko nyumbani Afrika. Nyumbani Afrika sawa, unaweza ukafanikiwa, lakini inatumia muda mrefu sana. Inatumia muda mrefu mno. Au labda uwe kati ya wale watu ambao walipataga bahati walioachiwa mali na wazee wao. Kama uliachiwa mali na mzee wako nyumba 3 4 mjini, unajua unaweza ukauza moja ukafanya msingi, ukabakiwa na mbili ukaendelea kula kodi. Lakini kama mwenzangu na mimi, wazazi wako wamefariki, huna hata kitanda cha kulalia hujaachiwa, wazazi walikuwa maskini, inabidi ujiforce wewe mwenyewe kupambana. Sasa wewe watoto wako wasije wakawa kama wewe kutoka kwa wazazi wako. Ujitahidi juu chini ufanikiwe, ili watoto wako wasipate shida. Wenyewe mwenyewe unaona maisha jinsi yanavyoenda sasa hivi. Kwa hiyo hata enzi ya baba zetu hawajapata bahati ya kufanikiwa kwa matajiri. Mambo yalikuwa kama hivi magumu. Wewe mwenyewe unaona kabisa mpaka sasa hivi umefikisha miaka sijui 25, 30 hapo bado hujafanikiwa kimaisha. Kwa hiyo hata wazee wetu nao walikuwa wanakula ngumu hivi hivi, unavyoona ndio hivi hivi. Kwa hamna lawama yoyote kwa hapa wazee wetu, hakuna kabisa hata kitu walaumu. Maisha ndio yako hivi, ndio kama unavyoona. Wewe jitahidi ufanikiwe kwa haraka wewe mwenyewe. Na mafanikio ya haraka yapo nje, asikwambie mtu ndugu yangu. Mafanikio ya haraka yapo nje, yapo nchi za nje. Nchi za nje hela zao ni kubwa. Hela zinazolipwa watu nchi za nje ni kubwa. Unaweza ukalipwa hela nyingi sana. Kwa sababu kama lisaa unaweza ukalipwa dola 20 au 18. Siku nzima kufanya kazi unaweza ukalipwa dola 200, tuseme labda unafanya kazi ya kivivu tu. Yaani haufanyi kazi ile ya kujitesa sana, unafanya kazi kama vile Marekani au kama vile mtu wa kawaida, yani hutaki ile kujiumiza sana. Tuseme labda kwa siku unapata tu dola 180 tu. Unatengeneza dola 180 tu kwa siku. Shilingi ngapi ya Tanzania? Ni zaidi ya laki nne na laki nne kama na 20,000 hivi. Sasa ukiwa unatengeneza laki nne, laki nne na 20,000 kwa kila siku, mara mwezi shilingi ngapi? Mara miezi 6 shilingi ngapi? Si ushajenga huko nyumbani Bongo? Ushajenga, unapambana miezi 6 yako mingine, una save hela yako, unaweka benki. Unapambania makaratasi, ukishapata makaratasi yako sasa ukiwa na uwezo kusafiri na wewe kurudi Bongo na kurudi Marekani au Ulaya kama kawaida, unachokifanya sasa unafungua biashara tena, unakuwa uteseki teseki tena na makazi kazi ya kawaida, unafungua business, tunafanya zako biashara. Kwa ndio hivyo ndugu zangu. Naomba tufanye kazi, mambo yaende vizuri. Eh bwana. Poa, nawatakia siku njema. Nitaposti video zingine baadaye.